Haya, kuna mmoja ambaye ameuliza hapa kwamba entry hii ambayo nimeifanya, ambayo nimewatumia hapa, ni kwamba hajaelewa kwamba nimeangalia nini mpaka nikaichukua. Sasa angalia haya maelezo, kwa nini nimepata hizi pips 200 ambazo nimeonyesha hapa, kwamba ni nini ambacho kilitokea mpaka nikafanya hivyo. Angalia hapa. Kwanza hii entry sijaitoa hapa, naomba ni clear ili tuelewane vizuri. Nimetoka hapa 30 minute na 30 minute inanionyesha hiki kitu chap chap tu, naenda kuwaonyesha hapo kabla hatuja nani sana. Ukija kwenye hii time frame utakuja kugundua kwamba hii market ilikuwa inabebwa na hizi candlestick. Hii kuna candlestick hii na candlestick hii ambazo ni kubwa, lakini pia iliyokuwa imezitwisha zote ni hii ambayo tunasema ni hii hammer. Sawa sawa, ilikuwa imezibeba zote. Kwa hiyo katika hili eneo unakuja kuangalia kwamba ilivunjwa katika hii point. Sawa sawa. Alafu unakuja kuangalia area of void wakati imevunjwa hii eneo lenye void kubwa ni hili hapa. Sawa sawa, hili hapa. Kwa hiyo mimi nilidili na hili eneo kwenye 30 minute, na kama tunavyojua gold sasa hivi ana spread kubwa na momentum yake ni kubwa sana, pip count yake ni kubwa. Kwa hiyo nikaja kwenye time frame ya dakika 5 kuja kuona kwamba hapo pana nini, pana kitu gani hapo. Nakuja kuona kwamba katika hii point nakuja kuangalia kwamba kuna OB. Sasa OB yenyewe nakuja kukuta ni kubwa ambayo iko hapa. Nikai divide into two, nakuja kuisplit katika mazingira mawili, nakuja kuangalia kwamba ni hii. Kwa hiyo hapa nakuja kuigawa kwenye 50%, 50% yake nikaikuta ni hii. Ndio maana nikaingilia katika hii point, nikaingia katika mazingira haya. Sawa sawa, kwa sababu kwanza palikuwa na opposite FVG kama unaona hichi hapa, tulisema the broken FVG will be the entry of the opposite direction. Nadhani hicho kila mmoja na anaelewa hicho kitu. Katika haya mazingira sasa nikaja nikaingia katika hii point, ndio maana nikaja nika trade mpaka katika hii point, nikatoka hapo mpaka katika hii point kwenye pips 200 hizi, right? Na nini ambacho kinaendelea kulingana na hii structure tulionayo hapa, na naenda kumuona kwamba tunaweza tukapata entry once again nyingine, tukaanza kushuka naye mpaka katika hizi point huku chini kulingana na alivyokaa kwenye 30 minute. Itakuwaje huko, tutaendelea kumfuatilia ni nini ambacho atatupatia, alright? Kwa katika mazingira haya namuona kwamba anaweza akaja huku tukatembea na hizi pips ngapi ambazo ni pips 800 approximately 800 na kitu hapo. Kwa hiyo tunaweza tukaona kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo kama atatupa tu nani nyingine una break even na masuala mengine, lakini kama ulikuwa na entry mbili, manake moja ulishavuna, nyingine una hold kwa kutumia break even, masuala yanakuwa yanaendelea. Nadhani nimeeleweka hapo.